Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kuhusiana na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Hapa tukienda kumuongelea kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga kutokea katika nchi ya Tunisia, Mohamed Nasreddine Nabi, ambapo kuna taarifa zinasema kwamba kocha huyo ameweza kugombana na kocha msaidizi wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga anayefahamika kwa jina la Cedric Kaze, ambapo ifahamike, cha kwanza ngoja tukujuze jukumu mojawapo la kocha msaidizi akiwa kama kocha msaidizi basi ni kusikiliza matakwa ya kocha mkuu anayoyataka. Mfano, kocha anaweza kuamua labda sasa hivi tutumie mfumo wa 4-4-2 na mazoezini, basi kocha msaidizi kile kitu ambacho kocha mkuu ameweza kukisema basi atafuata vile vile anavyotaka na sio yeye kubadilisha. Labda kocha mkuu anataka mfumo ambao utumike ni 4-4-2, afu kocha msaidizi aje abadilishe aseme wachezaji watumie 4-3-3, akiwa mazoezini aanze kuwaelekeza ule mfumo, basi hapo atakuwa hajafanya haki na ameingilia majukumu ya kocha mkuu. Kwa hiyo kwa upande mwingine, hayo ndio majukumu kabisa tunakujuza ambayo kocha msaidizi anatakiwa kuyafanya akiwa katika klabu yoyote ile. Sasa ifahamike, kumevuma taarifa inayosema kwamba kiongozi wa timu ya soka ya Yanga, yani makocha wawili ambapo ndio viongozi kwa wachezaji pale wanapokuwa uwanjani, basi wanaongozwa na makocha wawili, yani kocha mkuu Mohamed Nasreddine El Nabi na kocha msaidizi anayefahamika kwa jina la Cedric Kaze, ambapo kwa sasa kuna sitofahamu ambayo inaendelea baina ya makocha hao. Ngoja tukupe kisa ambacho tumeweza kukipata siku ya leo, ni kuhusiana na mchezo wa mwisho ambao Yanga waliweza kucheza katika uwanja wa Ilulu uliopo mkoani Lindi. Mchezo huu ulichezeka Yanga dhidi ya Namungo na uliweza kumalizika mara baada ya timu ya soka ya Yanga kutoa sare ya bao 1-1, huku bao la Yanga likipatikana kupitia kwa mchezaji Saido Ntibazonkiza kwa mkwaju wa penalti, huku goli la timu ya soka ya Namungo liliweza kufungwa na Obeichiro. Katika mchezo huo matukio mengi yaliweza kutokea ndani ya uwanja. Ikumbukwe Yanga waliweza kupata penalti ya utata, lakini sasa turudi kwa tukio ambalo liliweza kujiri kwa makocha wawili wa klabu ya soka Yanga wakati mchezo umemalizika. Kwa sasa ligi kuu lazima makocha waende wakafanye press conference kuongea na waandishi wa habari. Sasa kocha wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Mohamed Nasreddine Nabi ndiye aliyekwenda kuongea na waandishi wa habari, na wakati huo ikumbukwe katika press za nyuma kocha msaidizi ambaye alikuwa akienda naye kwenye press, kwa sababu kocha Mohamed Nasreddine Nabi anaongea Kiarabu, lugha ya Tunisia kule. Kwa hiyo alikuwa akienda na kocha msaidizi Cedric Kaze, ambaye kwa upande mwingine Cedric Kaze anaijua hiyo lugha, lakini katika huo mchezo ifahamike Cedric Kaze hakwenda, na mtu ambaye aliweza kwenda kukaa katika press ni Heritier Makambo. Lakini wakati kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga anafanya press conference, basi ifahamike kocha msaidizi wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga anayefahamika kwa jina la Cedric Kaze, ifahamike kwa upande wake alikuwa akiwagombeza wachezaji katika vyumba vya kubadilishia nguo. Sasa kwa upande wa wachezaji, kwa upande wao wakaweza kuibua taharuki na kuona kwa nini kocha huyu anaingilia majukumu ya kocha mkuu. Kwa hiyo kwa upande mwingine wachezaji wakaanza kuzua mgomo ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga wakiwa katika vyumba, waliweza kuzua makelele mengi na kuanza kumsema sema kocha huyo Cedric Kaze. Sasa mara baada ya kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga anayefahamika kwa jina la Mohamed Nasreddine Nabi kumaliza press na kwenda katika vyumba vya kubadilishia nguo, hakika aliweza kuwakuta wachezaji wakiwa frustrated, kwa maana kwamba walikuwa na hasira sana kutokana na kitendo ambacho kocha Cedric Kaze aliweza kuwasema. Kwa hiyo kwa upande mwingine kwa Mohamed Nasreddine Nabi kwa sasa anaona kama anaingiliwa majukumu yake, ndio maana kwa sasa unavyoambiwa mafahali wawili hawawezi kukaa zizi moja. Ndio maana Yanga Sports Club kupitia kwa Senzo Mbatha, huyu ni CEO wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga, ameweza kuongelea sakata hili na kuona kwamba ni maneno ambayo yanazuka. Lakini siku ya leo kupitia kipindi cha Sports Arena kutoka kwa mzee wa Kudere Ricardo Momo aliweza kuongelea ishu na kuichambua kama sisi tulivyoichambua hapa. Sasa ifahamike kupitia kwa CEO wa klabu ya soka ya Yanga Senzo Mbatha kwa upande wake ameweza kukanusha taarifa hizi. Senzo Mbatha anasema hivi: hakuna bifu kati ya Kaze na Nabi. Lakini unakaa wakati huu unaambiwa Aucho alisaini mkataba wa miezi 6, unageukia huku unasikia makocha Cedric Kaze pamoja na Mohamed Rashid Nabi wamegombana. Kwa klabu kama ya Yanga unawezaje kuwa na mchezaji kama Aucho ukampa mkataba wa miezi 6? Hata wadhamini wetu hawawezi kufanya makosa ya namna hii, akimaanisha kwamba kwa sasa kuelekea katika dabi ya Yanga dhidi ya Simba ambapo dabi itachezwa tarehe 11 ya mwezi wa 12 katika uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo kwa sasa kuna baadhi ya maneno ambayo yanazushwa. Kwa hiyo kwa upande wa Yanga wameweza kukanusha taarifa hizi, lakini kupitia kwa Ricardo Momo mzee wa zandani kabisa ameweza kutujuza swala hili ambalo tumekusogezea. Hiko ndicho kisa cha Mohamed Nasreddine El Nabi pamoja na Cedric Kaze kugombana ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club. Bwana, hebu dondosha maoni yako, una nini cha kuongelea? Kwa sababu Cedric Kaze alishawahi kuwa kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka Yanga na Mohamed Nasreddine ndio hivyo ni kocha mkuu, alafu Cedric Kaze karudi kama kocha msaidizi. Hebu tuambie kwa upande wako hili unalichambua vipi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.